Tugeukie katika elimu. Wanafunzi 99 wa darasa la awali mpaka la tano katika shule ya msingi ya Chikotwa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara wanafundishwa na mwalimu mmoja huku wakitumia chumba kimoja cha darasa. Taarifa kutoka Mtwara inasomwa na Maklina Siovelwa ikifafanua zaidi.
Akizungumza shuleni hapo, mwalimu pekee wa shule hiyo Bosco Chilumba amesema analazimika kuwaingiza darasani kwa awamu wanafunzi hao kutokana na uhaba wa walimu na uchache wa vyumba vya madarasa.
Mwanzo nilikuwa natumia kuwaweka wanafunzi wote darasani, lakini baadaye nikaona kwamba bado inatengeneza usumbufu mkubwa, kwa sababu unapowafundisha hawa wengine unakuta kwamba wanapata bugudha, wanasumbuliwa, kelele za huku zinaathiri huku. Kwa hiyo ikanilazimu niwe naingiza madarasa kwa zamu. Wanaingia darasa la kwanza, nasoma la kwanza, wakishatoka hao wanakuja kuingia la pili, kuingia la tatu, ndio mfumo ukao umeendelea kuwa hivyo.
Shule yetu inaanza darasa la tano, la pili, la tatu hadi awali. Shule yetu.
Baadhi ya wakazi wa kitongoji cha Chikotwa wanaeleza kikwazo kinachopelekea kushindwa kujenga madarasa licha ya kuanza kuonesha nia.
Tumekwama na tatizo moja, uchumi, kwa sababu eneo letu hili huku mazao tunayoyatumia sisi kilimo.
Natoa wito kwa mkurugenzi mtendaji kupitia idara ya elimu msingi kuhakikisha wanapeleka mwalimu mwingine, na tumeshazungumza na nisisitiza hili, kama bado sijui umepita huko lini mara ya mwisho, lakini nimeshawapa maelekezo. Bila shaka inawezekana sasa hivi wanaweza kuwa wameshafanyia changamoto hiyo kuweza kumwongeza mwalimu mwingine ili aweze kusaidiana yule mwalimu mmoja, ila idadi ya wanafunzi sio kubwa katika eneo lile.
Mwalimu mmoja, wanafunzi 99. Changamoto ya elimu hiyo.